بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na katika kikao kilichopita tulieleza, walillahi alhamdu wal minna, tukio la Mtume Ibrahim alayhi salam kuyavunja masanamu waliokuwa wakiabudu jamaa zake, na baada ya kuvunja yale masanamu kumbakisha mkubwa katika wale masanamu, ile sanamu lilokuwa kubwa zaidi akalibakisha. Waliporudi kaumu yake kutoka katika sherehe zao za sikukuu, wakapata kuwa Ibrahim alayhi salam tayari ashavunja masanamu yao, amebakisha moja tu peke yake, na hakuna yeyote alikuwa akiyazungumza vibaya masanamu walikuwa wakiabudu isipokuwa ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wakaambizana, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja mara nyingi akiwataja kwa ubaya sana masanamu wetu, jina lake ajulikana kama Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun, wakasema aletwe mbele ya watu ili washuhudie yale tutakayomfanya kwa jambo baya alilolifanya la kuvunja masanamu. Kisha wakamuuliza Ibrahim, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, ni wewe uliofanya kazi hii kwa miungu yetu ewe Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, kawaambia aliyefanya shughuli ya kuvunja masanamu ni huyu mkubwa wao, basi muulizeni ikiwa wazungumza. Na Ibrahim alayhi salam yuwajua kwa watu wake, wajua yeye kile anachokizungumza pale ni kitu gani, waelewa wale kuwa si yule sanamu mkubwa aliyevunja wale wengine, lakini kuna jambo alitaka kuwathibitishia kuwa kile wanachokifanya ni cha makosa. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Bila shaka maneno haya walipoambiwa ikawa wameshindwa kihoja, sababu Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa maneno haya amewalazimu moja katika mambo mawili. Imma jawabu la kwanza liwe sadaqta ya Ibrahim, la yantiqun wala yasma'un wala yudafi'una an anfusihim, tumekubali ewe Ibrahim kwa hawa masanamu hawasikii, hawasemi, wala hawawezi hata kujitetea nafsi zao. Kwa sisi tulikuwa wajinga tukiabudu masanamu.
La pili ni kuwa waseme umesema kweli Ibrahim, sadaqta ya Ibrahim, fa'alahu kabiruhum hadha, tumkubali kuwa huyu mkubwa ndiye aliyefanya kazi hiyo. Kwa mmoja katika mawili, ima wakubali kuwa kweli Ibrahim lile unalolitaka tushakuelewa kuwa sisi ni wajinga, kile tunachokiabudu hakistahiki kupelekewa ibada. Pili ni kuwa basi Ibrahim hakufanya hili jambo, alifanya hili jambo nani? Ni yule sanamu mkubwa, yeye ndiye aliyewaangusha wenzake akawavunja vunja. Na hali zote mbili hizi Ibrahim atakuwa amejinasua katika kosa la kuvunja masanamu wanaliona wao ni kosa. Hali zote mbili, sababu wakikubali hoja waliosimamishiwa na Ibrahim itabidi wawe watu wa tauhid, kwa hivyo watakuwa pamoja na yeye. Ikiwa hili watalikataa ambalo ndio tayari washarijua ni kweli, yabidi wakubali kuwa lile sanamu ndio lilofanya habari zile. Wakikubali lile sanamu nifanye kazi ile, kumaanisha kuwa lile sanamu linao uwezo wa kusimama na kuwavunja wale wenzake, jambo ambalo haliingia akilini. Na huku pia wakikubali Ibrahim ashafanya nini? Ashatoka kwenye ule mtego, kwa hivyo si mimi nilifanya, nilifanya ni usanamu, mkubali basi nishatoka. Kwa hivyo hapa akawa amewatinga kihoja vibaya sana, hawana la kusema. Na siku zote, na ndivyo ilivyo katika tarehe, kuwa kila aliyelinganiwa anaposhindwa na hujja hugeuka katika kutumia nguvu kumnyamazisha yule anayesema kweli. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Tuchukulie kwa mfano Musa alipokwenda mbele ya Firaun, katika mjadala uliokuwepo baina ya Musa na Firaun na maswali ambayo Firaun alikuwa akimuuliza Musa, na Musa alayhi salatu wassalam akawa yumjibu Firaun, kiasi cha kuwa Firaun akawa hana tena nini hoja. Kile kilichofuata alimwambia, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, ukiabudu Mungu mwingine asiyekuwa mimi, basi mimi nitakufanya wewe katika wafungwa, nitakutia ndani. Kwa hiyo wakishindwa kihoja, wanachoelekea ni kutumia nguvu. Firaun tena alipoweka mauid pamoja na Musa ya yeye kuja na wachawi wake washindane na Musa, kweli wale wachawi walikuja na uchawi mkubwa sana. Saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim, kama alivyoeleza Allah subhanahu, uchawi mkubwa sana waliofanya pale. Lakini Musa alayhi salatu wassalam alipotupa fimbo yake chini ikageuka joka. Vile vijinyoka vidogo vidogo vilivyokuwa vionekana vya wale wachawi vyote vikamizwa. Wale wachawi wajua uchawi ni nini, wajua kazi ya wachawi ni ipi, wakafahamu huyu haiwezekani kuwa mchawi, hii si kazi ya mchawi, huu nyoka wa kikweli huu. Sisi vyetu mvikamba na vijibakora tu, si vya kweli. Kwa wao walijua kuwa Musa ni mtume wa Allah. Fa ulqiya as-saharatu sujada, pale pale wakamsujudia Allah subhanahu. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kwa hiyo hoja ya Firaun hapo shafanya nini? Ishavunjwa. Firaun hapo hapo akageuka, inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun, mulipanga nyinyi na Musa muje mtufanyie hivi ili mtutoe katika ardhi yetu. Angalia amekimbilia wapi Musa? Anataja ardhi hapo. Si Musa alikwambia wewe kama hutaki niwachie Banu Israili niende zangu, niwachie Banu Israili niende na wao tukuache. Hajataja ardhi ya Misri, hajataja chochote. Jamaa akaviringa maneno Kisha wale wachawi waliomwamini Musa akafanya nini? Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, akawasulubu akawaua. Nguvu. Ukiangalia pia mwanzo wa kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipokuwa akijadiliana na baba yake na kumwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka, ya abati ya abati. Yule baba akaona hoja zimemshinda, akamwambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak, nitakupiga kwa mawe wewe mpaka. Na ndivyo inavyokwenda hivi kila watu wa batil mpaka leo, ikiwa ameshindwa na hoja, kinachofuata ni kuwa ataelekea katika kutumia nini? Nguvu. Kwa hivyo watu wa Ibrahim walikuwa tayari wameshindwa kihoja, hawajui wamjibu nini Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa kinachofuata ni kutumia nguvu. Watu wa Ibrahim wakakusanyika kwa pamoja wote kwa neno moja, harriquhu wansuru alihatakum, mtieni moto huyo, munusuru miungu yenu. Ikiwa nyinyi mtaka kuinusuru miungu yenu, choma. Hivi miungu yanusuriwa? Sisi tulikuwa tutarajia miungu itawanusuru nyinyi, imegeuka sasa, ni kuwa nyinyi ndio mwenusuru miungu yenu. Haya, kwa hiyo ikawa ni kuwasha moto, ash'alu naran adhima, aradu an yuhriqu Ibrahim alayhi salatu wassalam fiha, wakawasha moto mkubwa ili wamchome Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wataja watu wa tarikh namna walivyokuwa wakikusanya kuni kwa muda mrefu, mpaka mwanamke pengine ni mgonjwa yuko nyumbani aweka nadhiri kuwa nikipoa na mimi pia nitakusanya kuni niende nikachangie katika kuni za kumchoma Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wakawa wakusanya kuni kwa kila njia. Fajama'u hataban 'aziman liharqi Ibrahim, wakakusanya kuni nyingi iliyomchoma. Hatta qalu ahlu tarikh wasema innahum ash'alu naran 'azima bihaythu innahum lam yastati'u an yaqtaribu minha liyulqu Ibrahim. Ule moto ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kuwa paka wao wenyewe wameshindwa kukaribia ule moto ili wamchome Ibrahim alayhi salatu wassalam, min shiddati harriha. Fawada'uhu ala alati almanjaniq waramauhu ramyan, wakamweka katika manjaniq. Ilikuwa ikitumika zamani katika vita, waweka kama jiwe kisha yatupa lile jiwe, fikiri yavutwa kisha yawachwa yatupa. Kwa hiyo wakamweka katika manjaniq Ibrahim, sababu hawezi kufikia ule moto, ili wamtupe ndani ya ule moto. Lakini kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin, wamakaru makran wamakarna makran. Vile vitimbi wanavyofanya na Allah subhanahu wa ta'ala apanga mipango yake. Faaradu bihi kaidan, wakataka kumfanyia kaid, vitimbi na hila. Faja'alnahumul asfalin, tukawafanya wao ndio duni kabisa. Kwa hiyo wakamtupa Ibrahim alayhi salatu wassalam ndani ya moto. Faqala Ibrahim akawa yuwasema huku yuwatupa kwenye moto, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haya ndiyo maneno aliyosema Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Fallahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, yule mu'min ambaye ni mkweli mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aliye na ikhlas, moyo wake umejawa na yaqini na iman kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika hali nzito, asema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mauti ayaona mbele ya macho yake, atatupwa ndani ya moto, Asema hili neno, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hasbi Allah wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim lamma ulqiya fi an-nar. Hili neno alilisema kama katika Bukhari, alisema Ibrahim alipotupwa ndani ya moto. وقالها محمد وأصحابه لما قيل لهم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Atutosheleza sisi Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mbora yule utakayemwakilisha katika mambo yako. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotamka hili neno na kuegemea kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, jaa al-fath wa jaa an-nasr min al-qawi al-aziz alladhi amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ikaja nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akiliambia jambo kuwa lawa vile vile anavyotaka. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukauambia moto kuni bardan wa salaman, kuwa baridi, si baridi tu, na salama kabisa, isije baridi ikazidi ikamuumiza, la, na iwe salama kabisa kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fa subhanallah, ule moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu ameujalia ni sababu ya kumchoma mtu, yeye akapokonya ule moto kile ambacho chochote kingine lau kama kitaingia katika moto kitachomeka. Allah subhanahu wa ta'ala akataka usifanye ile kazi yake ambayo kawaida wafanye, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa mja wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika Musnad Imam Ahmad, kadhalika katika Ibn Majah, والحديث صححه العلامة الألباني في السلسلة الصحيحة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم أن إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار لم تكن دابة إلا تطفئ النار عنه غير الوزغ. Mtume صلى الله عليه وسلم asema Ibrahim alipotupwa ndani ya moto hakukuwepo na mnyama yoyote aliyekuwepo wakati ule isipokuwa alichangia katika kuuzima ule moto, isipokuwa mjusi. Umuita mjusi kafiri, ndio maana akaitwa kafiri Kiswahili. Yule mjusi, fa innahu kana yanfukhu alayhi, alikuwa akipuliza ule moto wake, kijidude kidogo kile, lakini kiovu, kiovu kweli kweli, msikione kile kijusi kafiri kile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alwazaghu fuwaisiqun, na ndio maana ukimuua wapata thawabu. Mtume sallam ametaja thawabu, kila ukimuua haraka ndio thawabu zako zazidi. Na Aisha radhiallahu anha aliposikia hadithi ya Mtume sallam akawa ameweka bakora nyumbani kwa ajili ya hawa wadudu hao, tu nini hao, mjusi kafiri, lizard mumuita hivyo. Na yule mdudu ana sumu, mkiwacha chakula wazi hivi jikoni waweza kutupa tupa mate yake pale ama kubwaga kinyesi chake, ukala ikaja ikakudhuru, au ukamla akaingia pale ndani ya chakula ile, hasa kwenye sehemu ambazo zina giza giza ile, kimtia yule hivi. Wako watu washafanya hivyo, aleta yale maradhi yaitwa nini yale, ngozi ya nyeupe hivi, mbalanga, akuletea maradhi ya mbalanga hapo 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 hapo, kuletea maradhi ya mbalanga. Ukimla yule mnyama ana sumu, mchafu. Kwa yule ukimuona nyumbani yule, piga gongo, usimwache. Fa innahu kana yanfukhu alayhi fa amara alayhi salatu wassalam biqatlihi. Mtume sana akaamrisha auawe, mbali na madhara mengine ambayo yasababisha, kama mfano wa panya. Panya Mtume sana ameamrisha auawe, na kuna madhara mengi ambayo yasababisha.
Mbali na uharibifu wanaofanya pia kuna nini? Na maradhi ambayo huwa nayo, husambaza yale maradhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam uqtulu alwazagh fa innahu kana yanfukhu an-nar ala Ibrahim, muweni mjusi, alikuwa akipuliza ule moto wakati Ibrahim tu. Zamani watu walikuwa wakifikiria story tu zile za Kiswahili, hadith sahih ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Huu mdudu ni alikuwa akipuliza ule moto wake ndo achomeke Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ni mashuhuri baina ya watu, na mimi nitamalizia hapa leo, sitasonga sana, haswa kwa masufi makhurafi upenda sana katika kuzungumzia hata hivi visa ambavyo vimekuja katika Qur'an na Sunna, kuongeza ongeza ili mradi watu wafurahi tu, si kubakia pale pale katika Qur'an na Sunna vile ilivyoeleza. Wasema Ibrahim alipokuwa yotupwa kwenye moto, wa huwa fil hawa, yuko juu ya hewa, sio? Jaahu Jibril, Jibril akaja pale, waqala hal min hajatin tad'u Allah tabaraka wa ta'ala, kuna chochote wahitaji muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Ibrahim ilmuhu bihali yughni an su'ali. Sema khurafi pia usema maneno ilmuhu bihali yughni an su'ali, ujuzi wa Allah kuijua hali yangu watosheleza, haina haja ya mimi kufanya nini? Kumuomba. Hii inaitwa kibr. Kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kibr. Usimsingizie Mtume Ibrahim alayhi salam maneno kama Allah subhanahu wa ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Usiseme kuwa Allah yajua hali yangu kwa hivyo mimi simuombe. Hiyo inaitwa kibri. Kwani wewe ni nani wewe? Wewe hujui kama dua ni ibada tukufu mno, mpaka Allah kufikia hali kusema niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kwa kutoniomba. Na ibada hapa inakusudiwa ni hii iliyozungumziwa hapa ya dua, sayadkhuluna jahannam. Kwa usipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wajiweka katika adhabu, wal billah. Kwa haya maneno hajayasema Ibrahim, bali alisema hasbi Allah wa ni'mal wakil, akaegemeza mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamuokoa. Kwa usije ukasema kuwa mimi sina haja ya kumuomba Allah, ye mwenyewe yajua hali yangu atanifanyia mambo. Muombe Allah, yuwataka kwako wewe umuombe subhanahu wa ta'ala. Ameomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr, mpaka Abu Bakar amhurumia Mtume sallam, tosha ya Rasulullah, Allah atakunusuru. Yuwaomba ya Rabbi ya Allah, yumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kikishindwa hiki kikosi hutaabudiwa tena, ewe Allah, wape ushindi na nusra. Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatul Ahzab, Mtume sallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akashinda lile jeshi la kufaru. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita, bali mitume wa Allah subhanallah. Ukisoma katika Qur'an kwa mfano utapata kuwa kila mtume takriban aliyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala akataja na ad'iya walizokuwa wakimuomba. Walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na upande wa wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. ولقد نادانا نوح كما تلفتاجا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Na wengineo katika mitume Allah aliwataja walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuongeza wewe daraja. Yani ni kama mfano wa ibada ya swala, yule anayeswali Faradhi na akaswali na sunna kwa wingi, atakuwa sawa na yule asiyeswali kwa mfano isipokuwa faradhi? Hawako sawa. Kwa kama vile kukithirisha ibada ya swala ama somo za sunna kwa mfano, kadhalika kila wewe unapomuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa wazidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, una ubora. Kwa hivyo hiki kisa hiki, ilmuhu bihali yughni an suali, wapenda sana wale jamaa zetu. Sheikh ulislam rahimahullah ta'ala amekikadhibisha, akisema ni maudhu', ni kitu kimetungwa, hakikuthubutu kwa yoyote kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bali Ibrahim alielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba na kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa katika mtihani huu mkubwa. Yote ni kwa sababu ya kulingania watu wake katika nini? Tauhid. Na ndivyo ilivyo, ukilingania katika tauhid utapata mitihani mengi sana. Atumbukizwa katika moto Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo wewe watakaozungumza tauhid kisha watu wote wakufurahikia yale unaozungumza? La wallah, watu wengi watakuchukia ukizungumza tauhid na ukikataza watu kutokamana na shirk bitafsil, ukapambanua na kutaja wazi wazi. Ukizungumza shirki na ukataja mifano ya shirki, ikawa katika ile mifano kuna yale ambayo jamaa ambao wako pale wayafanya. Waona yule hatuingilia mambo yetu. Heshi kutaja Sargoi na Makina Rodi na Lamu pia na Mamrui. Kuna watu hufanya ushirikina kule kweli kweli ya kuabudu makaburi wengi tu. Na kokote ambako wewe kujua, sema tu hapa yafanyika, ulete ushahidi, tutakusema kuwa kule watu wafanye. Sasa wewe chukia, penda, lakini anayeombwa ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, peke yake. Anayeabudiwa kwa haki ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote katika viumbe. Hawasaidii chochote. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Hata mkawaomba usiku na mchana, hawana chochote wanachoweza kuwasaidia nacho. Wala msiwadanganye watu bwana. Wajua hii ni wasila hii, hivyo hivyo walivyosema washirikina wa Quraysh, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na Allah akakiita hichi kitendo kwa nini? Ni shirk. Ni shirk. Iwe utamchukulia ni njia yule maiti, iwe utamuomba yeye kwa dhati yake. Bwana we nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie vile. Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano mzuri sana aliposema lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeomba kwa haki. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in, na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawaitikii kwa chochote, illa kabasiti kaffaihi ila alma, ni kama jitu pumbavu lina kiu, amekaa katika kisima, karibu na kisima, eti anyosha mikono yake hivi kwenye maji, anyosha mikono yake kwenye maji. Kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu. Ushamwona mtu asimama kwenye mto yuko hivi, kuna nini? Mtakale maji yaje hapa kisha ingie mdomoni, akili yako nzima, kisha inondo ikiwe. Illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'aul kafirina illa fi dalal. Tizama Allah amewaita nani hawa wanaomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama du'aul kafirina illa fi dalal. Waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim. Akaita kitendo cha dua kuwa nini? Ni ibada ile wapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kafirin. Hao mnaowaomba watawageuka siku ya kiyama, hata ikiwa alikwambia kabla hajafa. Kuna wengine wahusia kabla hawajafa, mimi basi mkifa jengeni lile kaburi, fanyeni hivi na hivi, alafu mkipatikana na shida njooni.
Mimi nitawatatulia shida zangu. Wewe hapo ulipoenda kufa, zuia mauti mpaka utusaidie na shida zetu. Zuia kufa mwanzo. Ama waweza kumwona mtu yohusia hivyo, yeye mwenyewe amekaa amejaa mapaipu kwenye pua, kwenye nini, sijui anatiwa paipu wapi na wapi, mgonjwa kweli kweli. Kisha waambie watu nitawasaidia. Mwanzo toa hizo pipe tukuone kama utaishi. Hakuna kitu kiumbe mwenzako aweza kukufanyia ndugu yangu, wallahi hakusaidii chochote. Mtu Allah kuruzuku gari mpya nzuri na nini, aitia moto. Wewe ushaona V8 ile gari kubwa lile lintiwa kondoo nyuma ama mbuzi, enda gari la nuka kweli kweli, uradhi nini, Mackinnon Road, wafanya nini? Mtoe yule mnyama amchinje, amwage mwage damu kwenye lile gari. Unkuwa mganga wewe, una nini? Ushirikina huu mnaofanya, mwachinjia wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani akupe Allah kisha shukrani umpelekee maiti. Haya tutayazungumza biidhnillahi ta'ala mpaka biidhnillahi ta'ala tuondoke hapo, tutayasema. Wewe sema nini na sisi tuendelea. Kwani Allah alipoharamisha pombe watu waliwacha? Watu sasa hawaoni pombe, ndio tuseme pombe halali kwa kuwa watu waendelea kunywa pombe, sio? Ilipozungumzwa uharamu wa zinaa katika Qur'an, watu hawazini leo, watu wafanye uchafu wa zinaa. Riba ikaelezwa vile vita vikubwa Allah alivyopiga riba. Kwani tukisema kuwa riba haramu ndio yafungwa mabenki? Kwa hivyo kama hayafungwi tunyamaze, sio? Kuna wengine maana akasema kila mkipinga twazidi na sisi twazidi pia. Ni kila mkizidi na sisi twazidi. Twazidi vipi? Mwanzo tuanza polepole. Mkizidi na inadi sasa twapinga kwa kejeli. Wajua kwa kejeli? Yani tutatumia lugha mpaka ukifanya wajiona pumbavu. Yani fanya lakini wajiona mimi mjinga wa mwisho, kwa sababu ya inadi mnaoifanya. Akili yako salama kabisa. Wasoma katika Qur'ani, ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Hao mnaoomba pasi na Allah hawawezi kuumba mdudu nzi. Angalia mfano mkubwa Allah aliopiga huko, mdudu twevu kabisa ambao ukimwona wampige, hawawezi kumuumba nzi huyo. Basi hiyo mkubwa, kuumba ni kubwa. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, yule nzi akiwaibia kitu, umekaa hivyo nzi wala yule nzi akaja karambaramba pale kufanya hivyo, huyo utamshika umpate wapi? La yastanqidhuhu minhu dha'afa at-talibu wal matlub, yule muombaji dhaifu na anayeomba dhaifu. Sasa nini? Mtu enda kwenye kaburi yuomba maiti, na pale juu ana mfano Allah amempigia, kamathali al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baiti al-ankabut law kanu ya'lamun. Mfano hao wanaowaomba sio kwa Allah, mfano wao ni kama mfano wa nani? Mdudu ule buibui, ati atengeza nyumba. Wewe ushaona nyumba ya buibui yazuia baridi ile, yazuia mvua? Haizuii chochote, haimsaidii chochote. Na pengine kwenye makaburi ya muomba yeye huku juu siku chafu kule kuna miti miti na nini, basi kuna mabuibui wengi, wamwambia angalia mfano sisi tumpigwa huku, tuangalie wafanyaje hapo. Binadamu una akili? Afala taqilun. Kwa tauhid ni jambo la wajib kulinganiwa kila wakati kwa watu wajue anastahili ibada ni Allah, na walinganizi wasitarajie kuwa watalingania katika tauhid watastarehe. Ikiwa mitume ilitupwa ndani ya moto, wengine waliuawa, wengine walifanyiwa kila aina ya mabalaa na watu wao, basi wewe tarajia pia utaonjwa kulingana na imani yako. Ashaddu an-nas balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Wallahu al-musta'an. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.